Jioni njema mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Tutakuwa tukijadili mengi hasa kuhusiana na suala la ajira kwa vijana, lakini unavyoelewa ni kwamba katika majengo ya bunge, katika bunge la Senate, kuna kikao ambacho kimeingia siku yake ya pili ambacho kitaamua hatma ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Tunajua kuwa pande zote zitakuwa zikiwasilisha hoja zao jioni hii kabla ya wabunge katika bunge la Senate kupiga kura itakayoamua hatma ya gavana Mike Sonko. Kikao hicho kingali kinaendelea. Upande wa bunge la kaunti ya Nairobi wamekuwa wakitoa hoja zao kuanzia mwendo wa saa 12 hivi, walikuwa wamepewa saa 1 kutoa hoja zao, kisha upande wa gavana Mike Sonko utakuwa ukitoa hoja zao za kufunga tu, za kumaliza, kisha wabunge wa bunge la Senate watapewa fursa ya kutoa uamuzi wao kuambatana na gavana wa Nairobi ambaye ameelekezewa shutuma kadha wa kadha kuhusu utendakazi wao. Tuelekee katika bunge hilo kidogo tu tupate kujua kinachoendelea, kisha nitakutambulisha kwa mgeni wetu kwenye mjadala wa leo.
Both parties to present their case to their satisfaction so that they don't leave this house feeling that they were denied a hearing. But what is of importance, Madam Speaker, is that counsel for the Assembly should be given at least a few minutes to also comment on those decisions. That way will be seen to be fair to both parties. Thank you, Madam Speaker.
Finally, on the side of senators, Senator Ochillo Ayacko.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, we are operating under very strict timelines, and I also believe that the lawyers are entitled to rely on the authorities. I think the tidy thing to do is for them to make reference to those authorities and to share copies with their counter opposing counsels. They do not need to consume more time by giving it to us. When we are making our decisions as a house, those who may be at sea when it comes to law can consult any of the lawyers that they think are able to advise them properly. But taking time to distributing to us will occasion long sitting, which is unnecessary.
Na mtazamaji, ni dakika za lala salama katika bunge la Senate. Gavana Mike Mbuvi Sonko atakuwa akijua hatima yake jioni hii pindi watakapoanza kupiga kura hiyo. Tutakuwa tukikuelekeza kule upate kusikia na kufuatilia kwa kina kitakachokuwa kikiendelea. Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Kipindi hiki cha janga la korona, idadi ya wale ambao wamepoteza ajira nchini imeongezeka maradufu. Kulingana na takwimu za shirika la kitaifa kuhusu takwimu KNBS, kufikia Septemba mwaka huu asilimia 10.4 hawakuwa na ajira ikilinganishwa na asilimia 5.2 mwezi Machi mwaka huu. Isitoshe, idadi ya walioajiriwa pia imepungua hadi watu milioni 15.9 ikilinganishwa na watu milioni 17.8 waliokuwa na ajira mwezi Machi mwaka huu. Kati ya mwezi Aprili na Juni, takriban watu milioni 1.7 walipoteza ajira. Kwa jumla, takriban watu milioni 1.9 wamepoteza ajira mwaka huu. Upande wa vijana, asilimia 35 ya vijana nchini hawana ajira. Asilimia 80 kati yao wana umri wa chini ya miaka 35. Haya ni licha ya kuwa zaidi ya vijana 800,000 hujiunga na sekta ya ajira kila mwaka. Katika takwimu za vijana wasio na ajira, asilimia 22.8 ni wa umri wa kati ya miaka 20 hadi 24. Asilimia 21.7 ni wakati ya miaka 25 hadi miaka 29. Hali hii imechangiwa pakubwa na mlipuko wa janga la korona nchini. Lakini mbona hadi sasa tunazungumza kuhusu ukosefu wa ajira kwa vijana? Je, pendekezo la BBI la kuondolewa kwa ushuru wa miaka 7 biashara za vijana litaleta manufaa yoyote? Leo studioni tuko naye Nadia Ahmed Abdalla, katibu mwandamizi wa Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano, Ubunifu na Vijana. Ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano mwema na mawasiliano. Ni mwanaharakati wa afya ya akili hasa miongoni mwa vijana na mshauri wa vijana kuhusu ubunifu na jinsi ya kujiendeleza maishani. Pia ndiye katibu mchanga zaidi katika serikali. Shukrani sana kwa kuungana nasi katibu, na karibu sana.
Asante sana.
Na upande wa pili ni Rebecca Muiruri Mulure. Beki, mara ya kwanza uliajiriwa ulikuwa na umri upi?
Nilikuwa na umri wa miaka 23. Hapo ndio nilianza kupata mshahara. Miaka 23, 24 hapo. Lakini baada ya hapo bado kuna muda ambao nilikuwa wanasema ile in between jobs, ambapo bado hauna ajira lakini unatarajia pia utapata ajira pia. Kwa hivyo miaka 23.
Naona hakuna tofauti kubwa sana kwa sababu mimi mwenyewe mara ya kwanza niliingia KTN nilikuwa na umri wa miaka 22. Ndio mara ya kwanza kuingia katika sekta ya ajira, na nadhani mazingira yalikuwa tayari wakati huo kwangu mimi kujiunga na sekta hii ya ajira. Labda hilo ndilo tutakuwa tukiliangazia zaidi, kwa sababu tunapoangalia takwimu tunaona watu walio na kati ya umri huu ambao tulijiunga na ajira wengi zaidi ya 22.8% hawana ajira. Tutakuwa tukiangazia hilo baadaye, lakini umetuandalia nini upande wako?
Zubeda, kama ulivyotaja, tutakuwa tunaongelea mambo ya ajira na inasikitisha sana kwamba hivi sasa katika umri huo ambao umetaja, umri wetu ambao tulipata kazi, sasa hivi ni ngumu sana kupata vijana ambao wamepata kazi kupitia katika umri huo, miaka 22, 23. Lazima wafanye kazi kidogo, kazi zingine ambazo sio zile ambazo walisomea shuleni. Lakini tutakuwa tukiangazia swala hili hivi leo na tunakuuliza mtandaoni, unadhani kwa nini vijana wengi nchini bado hawana ajira? Je, unadhani kwa nini vijana wengi nchini bado hawana ajira? Unaweza kutumia jibu lako kwa nambari 22155. Hiyo ni namba ya jumbe fupi, nambari 22155. Na baada ya hapo pia unaweza kutufikia kwenye mtandao wa Twitter @KTNNewsKE, ama unaweza kumfikia Zubeda @ZubeidaKananu. Vile vile unaweza kunifikia @RebeccaMiruri1, @RebeccaMiruri1. Tueleze tu kwa nini, mbona unafikiria vijana hawana ajira? Na kulingana na zile takwimu ambazo Zubeda amezisoma hapo, vijana wengi bado hawana ajira. Niko katika bustani ya Jeevanjee ambako nitakuwa naongea na bunge la mwananchi. Tutakuwa naongea na vijana hapo watueleze kama wako na ajira na iliwachukua muda upi kuweza kupata ajira ile, na pia watueleze kama hawana pia. Ni swala ambalo ni lazima liangaziwe na tutakuwa tukiliangazia leo. Kwako Zubeda.
Naam, shukran sana Rebecca. Bila shaka tungependa kusikia kutoka kwao. Tutakuwa tukipokea maswali kutoka kwao kwa mgeni wetu katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Vijana, waweze kujibiwa na kupewa mwelekeo kuambatana na swala hili. Tutarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Shukran sana Rebecca. Tunaporudi hapa studioni, nilivyokuarifu, tuko naye katibu mwandamizi katika Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia, Ubunifu na Vijana, Bi Nadia. Shukran sana kwa kuungana nasi hii leo uweze kutupatia mwelekeo na hisia kutoka kwa serikali kuambatana na swala zima la ajira kwa vijana. Wewe binafsi ukiwa katibu mchanga zaidi serikalini, ulipata ajira mara ya kwanza ukiwa na umri upi?
Haya, asante sana Zubeda na asante kunialika hapa. Kwanza nataka kutoa onyo na nikuwa yani leo nitakuwa na changamoto kidogo, maanake wajua kila masaa nimezoea kuongea Kiingereza, kwa hivyo hii ni interview yangu ya kwanza ambayo naongea Kiswahili, kwa hivyo utaniwia radhi kwa saa nyingine natatizika kidogo.
Usijali.
Kwa hivyo mara yangu ya kwanza kupata ajira ilikuwa mwaka jana mwezi wa Septemba actually.
Naam.
Na before that nilikuwa sina kazi mimi mwenyewe, nilimaliza shule nikarudi Kenya na nikawa sina kazi, lakini nikajiajiri mwenyewe na zile pesa kidogo kidogo nilizopata nikaanza biashara yangu ya kuuza mitandio na chupa za maji na pia kuandika, na ndo hapo ikanifikisha leo hapa nilipo.
Kwa hivyo kabla ya kupata kazi katika wizara ulikuwa unajifanyia kazi, ulikuwa umejiajiri kazi ndogo ndogo, biashara reja reja. Na ulipotangazwa kwamba umepewa ajira ukiwa na umri ulikuwa ni miaka 28, ilikuwaje kwako kwamba umeingia katika serikali, umeingia katika wizara, umekuwa kiongozi katika umri mdogo kiasi hiki, ilikuwaje kwako?
Kweli kabisa. Yani kusema la kweli mimi nilikuwa niko shocked. Yani manake wajua msichana kutoka Mombasa hapo Old Town mwenyewe, maisha yako ushajiona kama wewe utafanya hivi kisha utaendelea kidogo. Alafu niliposikia hivyo, actually rafiki yangu alinipigia simu akanambia kuwa oh, jina lako limetajwa na rais, lakini sikuamini. Kisha nikaangalia mitandaoni ndo nikaona hivyo. Kwa hivyo Yani nilipigwa na butwaa sana, manake nilisema we vipi msichana wa Kiswahili mdogo atakuwa kwenye serikali kuu? Lakini hivyo hivyo leo niko mwezi wa 11 katika kazi na niko hapa, niko ngangari kabisa.
Pongezi sana. Na hali ambayo umeipitia ndio wengi ambao wamekuwa wakiipitia, hasa vijana humu nchini. Si mara ya kwanza ambapo tunazungumza kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Unapotangamana na vijana wa umri wako pale eneo la Pwani, ulipokuwa ukitangamana nao, ulipokuwa ukijishughulisha na biashara zako, ulikuwa unahisi kwamba pengo liko wapi? Iweje kwamba hadi leo tunazungumza kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana?
Wajua, kitu cha kwanza nitakwambia ni nini? Kitu cha kwanza ni yale malezi. Malezi yetu sana, tukishakwenda skuli huwa tuambiwa haya sasa, ukishamaliza skuli, ukimaliza form 4 utakwenda university ama college, ukimaliza utapata kazi. Kwa hivyo sisi tumelelewa katika ile akili ya oh, nikimaliza skuli mimi nitapata kazi automatically. Kwa hivyo hiyo ndo kitu kimoja ambacho nimeona kwa vijana ni kuwa wakishamaliza tu wao wana expect kuwa watapata ajira, na pia wanaona kuwa watapata ajira katika ile ile kazi waliosomea, lakini hivyo sivyo ambavyo inaendelea. Kitu cha pili ni kuwa ni changamoto ambao wako nao ni kuwa hawajui opportunities ambazo ziko katika, yani tuseme katika community na katika serikali kuu na pia county government. Hawajui kama kuna opportunities nyingi ambazo waweza kujiendeleza. Si lazima uajiriwe. Saa nyingine kuna hizi fedha fulani waweza kwenda kuzichukua ukaanza biashara yako kidogo. Kisha jambo lingine pia naona ni vile Kiingereza wasema bad influence. Sana sana vijana huwa wana give up. Na huwa wana give up manake wanaona changamoto nyingi, mimi nimesoma, narudi nyumbani, hakuna hivi, hakuna vile. Kwa hivyo wana give up na hawana matarajio ya maisha mbeleni.
Na kuna mambo ambayo umeyataja ambayo ndio tunayoyashuhudia sasa hivi, wengi wao hawajiamini. Wewe mwenyewe binafsi ulipotajwa kwamba umepata ajira katika serikali ulishtuka sana, kwa sababu si kitu ambacho ulikuwa ukikitarajia. Pia umetuambia kwamba wengi wao wanasoma ndio wapate vyeti, si kwamba wapate ujuzi wa kujiweza kujiajiri katika miaka ya siku za usoni. Na wengi wao hawajui kwamba kuna nafasi na pesa ambazo zinatengwa na serikali, kwamba hayo yote vijana hawayajui. Ni kosa la nani? Wakulaumiwa ni nani?
Kusema la kweli Zubeda, hakuna ambaye atakayelaumiwa. Manake kama kijana, kama mimi tuchukue example. Mimi mwenyewe nilipomaliza chuo kikuu nilisema haya, hakuna kazi, nitafanya nini? Nilitumia hii opportunity yangu kwa mitandao, nikaanza kuangalia ni vipi, mambo gani mengine ambayo nitakayofanya. Kisha kupitia huo mtandao ndo nikajua kwa unaweza kujifundisha kibiashara fulani, unaweza kusave pesa fulani, unaweza fanya hivi. Wajua ni kujiendeleza. Kwa hivyo sisi kama vijana, kitu cha kwanza lazima tujifundishe, tujikubali ile situation ambayo tuko. Tukishajikubali, kisha pia sasa serikali kuu na county pia sasa wao wana part to play, in the sense that wao wanaweza sasa kueleza vizuri kwa utaratibu ni opportunities gani vijana wanavyopata, ni hivi na vile. Na nafikiri mi position yangu kuwa naibu waziri mdogo ni vile nisaidie serikali ile vijana waweze kuelewa ni vitu gani ambavyo viko. Kwa hiyo manake mimi nazungumza ile lugha ya vijana.
Na tutakuwa tukirudi kuhusu hiyo miradi ya serikali tuweze kuijadili kwa mengi zaidi, lakini katika kaunti ya Meru, mwanahabari wetu Alan Ochanda akiwa naye Gitonga walitafuta maoni kutoka kwa wakazi wa Meru kuambatana na swala hili zima. Je, wanadhani ni kwa nini vijana hadi sasa hawana ajira humo nchini?
Vijana wengi hapa, maybe hapa kwetu Meru na nchini, hawana ajira. Kwa nini? Sababu ya vitu vitatu vinavyotumaliza hapa nchini kama vile nepotism, tribalism na corruption pia. Unaweza pata kama ukipata space lazima uambiwe utoe a certain amount of money. Haya, maybe umegraduate, maybe tuseme last year, unaambiwa an experience of 4 years. At the end of the day unapata hauna hiyo experience ya 4 years and everything. And secondly, nepotism. People are still practicing nepotism hapa Kenya. Like kama mimi si wa ukoo yenu, hautanisaidia na kazi. Kuna pia wale old age bado wako ofisini. Si mbaya kuwa kazini kama hiyo, lakini lazima pia watupatie nafasi at least sasa sisi vijana wadogo tupate nafasi ya kupata chenye wamepata.
Vijana wengi hawana nafasi za ajira kwa sababu serikali, ukiangalia wakati Rais Uhuru Kenyatta wakiwa na naibu wake waliingia kwa kipindi cha kwanza, waliahidi ya kwamba wataweza kuweka zile ajira za vijana, lakini ukiangalia kwa sasa vijana hawana ajira. I think number one Ni vile hawajatenga pesa zile ambazo zinaitwa za Uwezo Fund mingi na zile zingine za kuwezesha vijana kujua ni kazi gani ambazo wanaweza fanya. Kama ni za car wash wanatenga, kama ni jua kali watengewe pesa yao ambayo inaweza wasaidia. The other thing, kuna wale vijana ambao wanafanya kazi za kusaidia counties kama zile tumeona sasa ni zinaitwa kazi mtaani ambazo zimekuja juzi. So kungekuwa na zile kazi kutoka kitambo zingeweza kuwezesha vijana wengi kupata ajira na siwe continuous. Ikiwa continuous, vijana wengi wataweza saidika. Mtu akipata 500 ama akipata ngiri kwa wiki, akipata tuseme analipwa 500 500 kwa kila wiki, ako na pesa ambaye anaweza jiwezesha kuweka biashara yake. The other thing ni kuweka SACCOs za youth. SACCOs za youth zingeweza saidia sana pale watu wanaweza enda wanakopa loan, wanalipa na interest kidogo kwa ile pesa ya serikali ambayo imetengwa kwa hizo SACCOs. So wanajiwezesha kugrow pole pole namna hiyo.
Wakiongezewa pesa mingi kwa ile youth group, zile youth fund na hizi tunaona za empowerment kwa macounties, na pia haswa hii ya kupewa contract kwa macounties inaweza wasaidia, sababu hizo contract ukipata at least inaweza kusukuma kwa miezi kama 3 hivi, ukiangalia namna utakavyoshughulika ili upanue biashara yako. Tumeona hizo makaunti zimetengwa 30% kwa vijana, lakini tunaona wale matajiri wanatumia vijana, wao wanapewa kazi lakini wao hupati pesa. Tungewezesha kwamba kukuwe na uwezekano kwamba serikali inaweza angalia wenye wanapewa contract na waifuatilie ni kina nani, kwamba vijana wapewe, si mtu anaenda anachukua kampuni, anachukua kijana, anampea pesa kidogo, kisha yule kijana anatumika, yule bwenyenye anapata pesa.
Naam, ni hisia za wakazi wa kaunti ya Meru kuambatana na swala zima kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, na ni fursa kubwa sana kuwa na katibu katika wizara ambayo inahusika na masuala ya vijana aweze kusikia baadhi ya kauli hizi. Binadia, unaposikia kauli ambazo zimetolewa katika kaunti ya Meru, wanasema la kweli kwamba kuna vizingiti vingi hasa wanawekewa katika sekta ya ajira, iwe katika serikali, iwe sekta ya binafsi. Kuna vizingiti vingi ambavyo wanavipata ambavyo haviwawezeshi kupata ajira jinsi ambavyo wanatarajia. Kuna ukweli?
Nitakwambia kitu kimoja, na huwa hichi ni kitu naambia vijana. Mimi tangu nianze hii kazi, mimi sana sana huwa naenda huko mashinani, naenda kwa ground. Kwa nini? Manake nataka kujifunza vipi vijana kila mahali wanavyofikiria. Nimesikiza maoni ya vijana walivyosema, lakini kuna vitu ambavyo nataka kurekebisha. Kitu cha kwanza ni wanasema ukosefu wa hela ama yani pesa ni kidogo kama kwa Youth Fund na Uwezo Fund. Hizi sekta actually ziko nazo pesa, lakini shida ni kuwa vijana, kitu cha kwanza hawajui vipi waende kuzi apply, na kitu cha pili pia hawajui wapate information wapi na hawajui maofficers wetu walipo. Changamoto nyingine ambao wasema kuna vikwazo vingi ambavyo wakifanya wataka kupunguziwa hivi, ama nimesikia mwingine amesema kuna nepotism. Mimi ni kama example, mimi ni msichana wa Kiswahili, mimi natoka Pwani, na mimi leo ni naibu waziri, na mimi leo niko katika wizara ya vijana. Hiyo inasema nini? Hiyo inasema kuwa vitu vinabadilika, na mimi mwenyewe nimejiamini, ndio niko hapa hata nazungumza na wewe Zubeda. Kwa hivyo ni kitu ambacho vijana lazima kwanza wasome, wajue information wanazipata wapi, na pia wajiequip na hizi vitu ili wajiambie sisi tunaweza kufanya hizi. Manake changamoto ni nyingi. Mimi mwenyewe kabla sijakuwa naibu waziri nimepata changamoto nyingi sana kama kijana. Lakini pia nikajipiga moyo konde, nikasema siwezi ku give up hapo hapo, lazima nijiendeleze.
Lakini unapoangalia hata jambo ambalo umelitaja kwamba wengi wao hawajui maafisa wenu wako wapi ambao wanatoa fedha hizi, hawajui taratibu za kuomba pesa hizi, hii mikopo ya serikali. Si vijana wa kulaumiwa unapoangalia kitu kama hicho. Ni ishara tosha kwamba hakuna uwajibikaji miongoni mwa wanaosimamia masuala haya. Naweza kuwa nimekosea kwa kusema hivyo.
Yani nitasema umekosea na hujakosea. Manake pia ni jukumu la kijana ajue rights zake.
Ni jukumu la vijana wajue ofisi ya, maanake sote tunajua wapi tunaenda kuapply kwa ID. Ikiwa tunataka ID zetu, birth certificate, death certificate, tunajua vikao ni gani kwenda. Kwa hivyo ni pia katika mambo ya opportunities, ni sisi kama vijana. Wajua mimi nilikuwa kijana pia Zubeda, na nitakwambia kitu kimoja. Mimi pia nilikuwa nikisema oh, hatufanyiwi hivi, oh, hatujui maofisas wako wapi. Lakini sasa nikienda kwa ground nimerealize pia sisi vijana, yes, katika upande wetu information saa nyingine haitoki sawa sawa, lakini pia katika upande wa vijana mimi naomba na naona pia vijana lazima tujifunze, tuende kutafuta hivi vitu viko wapi.
Naam, turudi upande wa pili. Rebecca Muiruri yuko na kikao na vijana katikati mwa jiji la Nairobi. Beki, wanasemaje kuambatana na swala hili zima na wana maswali gani kwa mgeni wetu hii leo?
Asante Zubeda. Basi kama ulivyosema, basi najiunga na vijana. Ningependa tuanze na wewe, jina lako?
Kwa majina anajulikana kama John Makababu.
Aha, Ababu, tueleze mbona unafikiria vijana hawana ajira nchini?
Jambo la kwanza, mimi kama kijana ambayo nimetamak sana after college, kitu ya kwanza, vijana wengi wanapoenda katika hizi ma colleges na katika ma university, wanaamini kwamba wanapo graduate watapata kazi immediately. Lakini from experience nimekuja kugundua kumbe hata wale tungerudi to invest katika polytechnics ambayo wanakufunza skills, ukitoka pale usitegemee white collar job. Na ndio nimeona mimi nilitamak miaka kama 3 nilipomaliza college yangu pale Technical University, nikakuja nikagundua acha niingie kwa kukuwa mwanabiashara. Na nilipo change mind hivyo, mimi nimenawiri hata saa hii nimeajiri watu ambao wako na madigrii. So jambo ambalo ningesitiza kwa vijana, tunapo hitimu pale kutoka shuleni, wacha tu change mindset.
Wazo nzuri sana baba.
Kutoka pale tujue unaweza kosa kazi na upate skills ingine, na usukume hiyo skill juu na ujiendeleze. Jambo la mwisho ningetaka kusema hivi, sisi vijana tunaambiwa, unajua unapoenda attachment unaamini kwamba venye unakalia ile kiti ya kuzunguka unapokuwa attachment ati hapo ndio utarudi, lakini unapomaliza attachment kuja graduate ndio unapata reality na kubit. Sasa unakuja unagundua hey, kumbe hata hiyo ofisi sihitajiki. So nataka government isitize sana, waache turudi kwa polytechnics, watu wapewe skills.
Asante. Naomba kuongea na mwingine kwa haraka, nieleze jina lako.
Kwa majina naitwa Patrick Kamotho Githinji.
Patrick, tueleze experience yako na ajira.
Baada ya kumaliza shule na ilinipatia wakati mgumu sana, nilikuja kugundua kitu moja. Ya kwanza, sisi kama Wakenya tunafaa kuinvest sana kwa kutrademark na kupatent ideas. Once una patent na kuprotect idea, ni kumaanisha unaweza fungua kampuni. Ukikuwa na the best idea leo hii Kenya, unaweza ajiri watu kama Facebook vile walianzisha project yao na ikaajiri watu dunia mzima. Sasa hapa Kenya kitu kingine ambayo ni kuja kugundua kwa uchungu zaidi ni hivi. Sisi hatuna mentorship. Ukimaliza shule hauna mentorship, hauna watu wenye wanakumentor kukuambia hivi ndio kampuni inaenda, hivi ndio inafanyika, hivi ndio unaweza save pesa yako, hivi ndio unaweza fungua nafasi ya kuajiri mwingine. La tatu, sisi ni wachoyo sana kama Wakenya. Ukikuja kugundua, nikinunua mattress nakaa nao miaka 8 kwa nyumba, nakosea sana, maana ninafunga nafasi ya ajira kwa wananchi wengi. Ukikaa na mattress miaka 2 unafaa uuze. Sufuria haifai kukaa kwa nyumba zaidi ya miaka 10. Unafaa kwa kila miaka 2 unatoa hizo sufuria, unanunua zingine, unaajiri watu wengine nafasi ya kazi. Lastly ni kusema hivi, babu yangu alinieleza hivi mimi kama Kamotho. Shilingi 1 iko na peni 10, shilingi 10 iko na peni 100, shilingi 100 iko na peni zaidi ya 10,000. Wakati unatoa shilingi 100 unahonga askari ama unahonga mwananchi, unarudisha Wakenya 1,000 nyuma. Wakati unatoa tu 100 ukiequate na peni moja moja, umerudisha watu wengi sana nyuma. Tumalize ufisadi, nafasi zingine zote zitakuja. Asante.
Asante sana. Basi nitakuwa nikiongea na wengine baada ya muda mfupi, tukichukua pumziko. Zubeda, basi maoni yako hapa. Kamotho amesema tuachane na zile sufuria ambazo tulinunua kitambo, mattress tuziuze, tutupe, tuziweke kando, tununue zingine ili tuweze kuleta ajira kwa vijana wengi zaidi. Hivi sasa tunakuacha na kitengo cha Amsha Bongo, kisha tutarejea hapo baadaye. Usiondoke.
Taja mradi mmoja wa kuwezesha vijana nchini.
Kazi mtaani. Pass.
Kazi mtaani.
Kazi mtaani.
Ajira Initiative.
Waziri yupi anasimamia masuala ya vijana?
Pass. Huyo hata simjui.
Hey, pass.
Oh.
Kobia.
Nipe tafsiri ya National Youth Service kwa Kiswahili.
Pass. Pass.
Hey.
Wizara ya vijana.
Vijana wa NYS.
Mbunge mchanga zaidi nchini ni nani?
Babu Owino. Usi ni Boni Khalwale.
I don't know the name, but he comes from Meru. This other guy mwenye alifanya campaign akitembea.
Babu Owino.
Ni wa Turkana lakini sijui jina yake.
Je, unatambuliwa kuwa kijana kati ya umri upi hadi upi?
From 35 kurudi chini mpaka 20. 22 to 30.
From 18 to 35.
Miaka 18 hadi miaka 35.
18 hadi 35.
Unatazama Kioo cha Hoja ikiletwa kwako na KCB Bank.
Go ahead is believing to make each day.